Wameanza kupanga watu wa Raila serikalini. Na ukisikia vile Gloria Orwoba alisema juzi, senator, akasema unajua hawa watu hawakuwa na sisi, sasa wako tu pale looting. That is a sitting senator talking in media. Wako tu pale, hawaelewi agenda ya rais, hawajali agenda ya rais, wako pale sababu Raila amewaleta pale. Their loyalty is to Raila Odinga, not to the president. Their true loyalty. So wao wako tu pale, pesa wakiona wanapita nayo. So that's why I'm saying Mkenya wa kawaida sasa kuangalia hali kama hii, hali tete, hali tete. Sasa unajiuliza, kura nimepiga. Sana sana mambo ya kura, wizi wa kura ni wa kawaida. Tumeitwa, tumebeba mabango na flag ya Kenya na maji, tunapigwa risasi. Sisi hatujaiba, sisi hatujapora. Mi nilikuwa maandamano ya Gen Z, niliona vile yalikuwa. The most decent people wa rika ya huyu producer yetu, watu wa miaka 19, 19 to at most around 40, sana sana wengi 35, 32, 33. Wale unaojua wamesoma vyuo vikuu na nini na walikuwa na reason vizuri, hao ndio walikuwa kwa protest za Gen Z na walikuwa na ghadhabu chungu nzima. I remember the very first day ya protest, I'll never forget. Msichana mrembo ameshika kibango kimeandikwa, "That Kaunda suit will be your prison uniform." Hiyo kitu ukitafuta utaipata. It was on Koinange Street. I remember very well. Na watu wakachachisha sana, alafu unaona sasa wanapigwa risasi na unasikia sasa even after hii BBC documentary kwamba hata wahusika ni watu wa Kenya Defence Forces. Inauma sana.
But kuna